Ni miongoni mwa wanawake wajasiriamali aliyebadili changamoto kuwa fursa.
Mimi jina langu kamili naitwa Nasma Hamisi Holela, ili jina la vyeti, ila wengine wananifahamu kwa jina la Glory kwa ajili ya biashara na nickname yangu ambayo naitumia. Kwa majina yangu naitwa Nasma Hamisi Holela, ni mama wa watoto wawili. Mimi ni mzaliwa wa Songea, kwa kabila mimi ni Mngoni, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne. Nilipata elimu yangu ya msingi Majengo, nikapata elimu yangu ya sekondari sehemu tofauti tofauti, ila niliweza kuhitimu Msamala sekondari. Wazazi walikuwa wanataka nisome niajiliwe, mimi nilikuwa nataka biashara. Hapo ndo kaugumu kakaanza, ile vuta nikuvuta, nikajikuta nimeangukia kwenye nursing. Nikasoma Mbeya, nikamaliza. Sikufanikiwa kuapply kazi,
Nasma akaanza maisha ya ndoa.
nikafanikiwa kupata mwenzangu, japo haikuwa rasmi, tukaanza maisha. Na baada ya miaka kama mitatu tukaweza kila mtu kuanza maisha mapya kutokana na changamoto ambazo zilikuwa katikati yetu. Hapo ndo palianza kuwa pagumu, kwa sababu nilikuwa na watoto. Hapo nilikuwa nimeshakuwa sasa single mother. Watoto wananiangalia mimi, natakiwa nipambane, natakiwa nijitafute. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kwa Glory, kwani ilimlazimu kuanza upya kimaisha akijitegemea mahitaji muhimu. Anaeleza kuwa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo, ilibidi awe ndiye mlezi pekee kwa watoto.
Tulitalakiana kiharari.
Nasma hakubweteka, alitazama ni uwezo gani alionao, ikawa ndiyo hatua ya kwanza.
Nilikuwa na ujuzi wa kupika, nikaanza kutafuta oda, naenda kwenye maofisi natafuta oda, narudi nyumbani naanza kupika kwa sufuria zile zile nazopikia nyumbani, kwa hela zile zile za wateja. Wakishanipa oda analipia chakula. Na hapo ndipo nilianza kujipa tumaini kwamba ninaweza nikafanya, hata kama nilikosea nikaangukia kwenye changamoto fulani, bado ninaweza kutengeneza au kujitengeneza mimi na kutengeneza future za watoto wangu. Kwa hiyo baada ya mama ntilie, nilivyoanza kupika, wateja wakaja wakawa wengi, wakanipokea na ile idea ya ubunifu, kwa sababu nilikuwa napika chakula kama cha nyumbani. Mwisho wa siku nikapata idea ya kufungua sehemu ili iwe ni rahisi, kwa sababu nilikuwa natoka Msamala naenda mjini, umbali ukawa ni mrefu. Lakini wakati huo nilikuwa bado na mtoto mdogo nanyonyesha, kuna saa mtoto nikawa sipati muda wa kukaa na mtoto. Nilifanya biashara ya chakula kama mwaka mmoja na nusu, nikawa nimehamia kwangu na nikaweza kupata mafanikio mpaka ya kuanza kujenga. Na hapo haikuishia hapo, nikaja tena nikakutana na wazo la car wash hapo hapo ndani ya mazingira ya chakula. Palikuwa pana uhitaji wa car wash. Nikaanza kujifunza sasa kuosha magari.
Wewe mwenyewe.
Napika chakula, baada ya kumaliza ule muda wa chakula umeisha, saa 9 saa 10 naenda kujifunza kuosha magari.
Ili kukuza mtaji wa biashara, Nasma akaona fursa ya kuanza biashara nyingine.
Mwisho wa siku nikaanza kuosha, na nilivyoona nimeweza nikaagiza vifaa, nikaja nikaanza car wash. Napo nilikuwa nimetoka kwenye kujenga nikaingia kwenye car wash, bado ilinigharimu, nikaja nikapoteza hela kwa sababu ilikuwa ni biashara mpya, naenda kuanza tena kitu kipya ambacho sikifahamu kwa undani zaidi. Nikajikuta ile biashara imeniingiza kwenye hasara kubwa sana. Kwa hiyo kule nimetoka tena kuanguka, nikaja hapa nikafanyaje? Nikaanguka. Lakini sikukata tamaa, nikaona ngoja nibadilishe mazingira.
Nasma akaja jijini Dar es Salaam. Imani kubwa alionayo ilimfanya asizimie moyo.
Wakati huo watoto ilibidi niwapeleke kwa mama. Ile nyumba nitafute mpangaji apange, nije kuanza upya. Hapo ndo nilikutana na changamoto kubwa, kwa sababu ilikuwa nimezoea Songea maisha yako chini, Dar es Salaam maisha yako juu. Alafu nakuja kuanza, nina maumivu kwanza ya kupoteza hela. Kaja kuanza katika mazingira ambayo sichagui kazi. Nimesaidia kujenga wale waliokuwa wanajenga, kama saidia kibarua fundi, saidia fundi nimefanya, nimekuja nikawa nafua tena, na hivi vitu nilikuwa navifanya kimtandao na posti Facebook, jamani mimi ni fulani napatikana sehemu fulani na shida na hela, ila usinipe hela, naomba unipe kazi.
Saidia fundi tunasema.
Una kazi ya kufua, una kazi ya kumwagilia, una kazi ya kushinda na mtoto. Mimi naweza. Na the way nilivyokuwa naishi na jamii na watu, nikiitwa kufanya kazi naifanya kwa ubora. Unakuta ofisi moja mtu anakwambia, wewe unahitaji dada wa kufua, kuna mdogo wangu fulani hivi anatufuliaga na anafua vizuri. Kwa hiyo naenda huku naenda huku naenda huku naenda huku. Wale watu wakaanza kunipenda kwamba kwenye maisha kudondoka ni hatua kwanza. Unapoinuka usiangalie ulipodondoka. Mimi kipindi nimedondoka labda nilikuwa mtu fulani. Unapokuja kuanza upya, anza wewe kama wewe. Na ukianza wewe kama wewe itakutia moyo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana ilinipa urahisi wa kufanya kazi ambazo saa nyingine hata kwa sijawahi kuzifanya nyumbani, lakini nilikuja nilijifunza. Na ndio maana maisha ni darasa.
Kwa ujira aliyokuwa akiupata katika kazi mbalimbali maarufu kama kibarua, alikusanya mtaji na kuanza biashara ya viungo vya chakula.
Unaweza ukaanza kwa shilingi ngapi? Akaniambia kwa 20,000 nakupa viungo 10. Mimi nikaona no, nina hela. Pale pale nikachukua viungo. Kweli nikaanza nikaviuza na watu wakanipokea vizuri. Yule dada akaondoka, nikawa sina pa kupata mzigo. Kuna siku nikaenda Kariakoo, nikapataga mtu mstaarabu sana akaanza kunifundisha.
Ulikuwa unatumia njia gani kuviuza viungo, dada Glory?
Nilikuwa natumia hasa mitandao. Mimi kwangu mtandao ni fursa yangu ya kwanza. Na the way nilivyokuwa mwaminifu, mwisho wa siku nikaanza sasa nasaga mpaka mzigo mkubwa, nafika mikoani naanza kusambaza. Mikoa ambayo nakumbuka nimeuza ni Mwanza, Mbeya, Tabora na mikoa mingine mingine. Nimefika kama mikoa 12 kwa ajili ya viungo.
Na vipi biashara ya viungo ilikuinua kwa kiasi gani?
Biashara ya viungo iliniinua kwa kiasi kikubwa. Hapa ndo nilianza kuanza kujitegemea, kuanza kulipa kodi vizuri. Maana huko nyuma unakuja unalipa kodi kwa kuungaunga. Mwisho wa siku ikaja mpaka nikaanza kusomesha watoto. Nikasema ndio nafanya biashara ya viungo, lakini natamani kukua. Nikaanza kuizoea Kariakoo. Wale wateja wangu nilikuwa naenda nawafulia, nikapataga mama moja hivi wa Kihindi katika hao wateja. Yeye akawa anafanya biashara ya electronics na vyombo, ana maduka ya vyombo na maduka ya electronics.
Naamini vifaa vya umeme.
Ndio. Mwisho wa siku nikamwambia mama, naomba nijifunze biashara. Nikamwambia usinilipe, mimi nitakuwa nakuja kama mfanyakazi, lakini sitohitaji malipo. Kweli nilikaa kwa yule mama kama miezi 9.
Wakati huo lakini biashara ya viungo inaendelea kama kawaida, una deliver mikoani.
Hiyo naendelea biashara ya viungo pale tulikuwa tuingii Jumapili. Kwa Jumapili nikitoka kanisani naenda nasaga mzigo na kuwa nao. Na mpaka pale dukani nikawa nabeba. Yaani ilikuwa siachi kitu. Niko hapo hapo nilianza biashara ya mtandao. Kwamba na posti picha, mteja akitaka nachukua kwa bei ya jumla nampelekea. Napo mapokeo yakaja vizuri. Nikaona wateja wengi ni wanawake na wanawake hawawezi kutoa hela cash. Nikaanza na michezo ya vitu. Tulikuwa na mchezo wa friji, michezo wa mashuka, na mwisho wa siku nikaanza kuzoea watu, nikaanza kutafuta connection za pale Kariakoo. Sasa nikawa winga.
Hakuishia hapo. Nasma aliamua kutoka dukani na kufungua biashara yake.
Nilianza kwanza na vyombo.
Duka lako la kwanza lilikuwa wapi na mtaji wa shilingi ngapi ulianza nao?
Duka langu la kwanza lilikuwa Kariakoo huko ndani ndani kabisa. Lakini pamoja na kuwa mafichoni, kilinisaidia nguvu ya mtandao.
Na
Nikawa nauza sana kwa online. Wakati yote nafanya, hela yangu kubwa nilikuwa naizungusha kwenye vichezo na vikoba. Nilipopata kuvunja vikoba, hapo ndo nikaanza kuinvest. Na sikuanza kwenye frame za pesa nyingi, hapana. Nilianza frame zile ambazo ziko juu gorofani, ambazo ziko ndani ndani, ni kama duka, ni kama store. Wewe ukija unaweza ukaiona store, mimi nilikuwa naiona duka. Nilikuwa naona vision kubwa. Ndio maana nawaambiaga mwanamke, haijalishi unaanzia wapi, lakini usijikatie tamaa. Baada ya hapo nikaongeza branch ambayo ni Mbezi. Tukafungua duka Mbezi. Baada ya kufungua duka Mbezi, nikaendelea kufanya biashara. Lakini changamoto kubwa nilokuwa nakutana nayo, bei. Unaweza ukashangaa bei za Kariakoo ziko juu, kuna mtu bidhaa ile ile anaiuza kwa bei ndogo. Nikanajiuliza, mbona mimi natoka Kariakoo bidhaa hii na siwezi kuiuza kwa bei hii? Mwisho wa siku nikagundua kwamba watu wanaagiza mizigo China. Hapa ndo lilikuja wazo, nataka kuanza kuagiza mizigo China, na mpaka saizi tunaagiza mizigo China kwa uaminifu kabisa. Huku wakati naendelea, nikaja nikapata tena hela ya kikoba, nikaanza electronics.
hapo ukiwa na maduka mawili.
Hapana, hapo na duka moja.
Nikaanza tena electronics. Kwa hiyo nikawa nauza TV, nauza IC, nauza vitu vyote.
Biashara haikosi ushindani.
Yaani ukija unataka TV nikikuelezea utapenda. Mimi naanza nikwambie, kwa nini ununue TV? Kwa mahitaji gani? Na mbali zaidi nitakuja kukufungia mwenyewe.
Unaweza kufunga TV
Sio TV, nilijifunza mpaka vingamuzi. Nafunga bila shida.
kabisa, unafunga vingamuzi hadi hivi vya kwetu vya
Nauza na navifunga, na baadhi ya wateja wangu kama wananiangalia watakuwa shuhuda kwenye hicho. Hapa mjini pana kazi nyingi, lakini ukileta usistadu, ukileta uzuri, huwezi kufika kwenye lile eneo unalotaka kufika. Glory unayemkuta hapa na ukimkuta site ni watu wawili tofauti. Kwa nini? Nikiwa kazini nakuwa mfanyakazi, nikiwa ofisini nakuwa bosi. Na ile kazi ndo inaniendelea kuniweka mimi kwenye nafasi ya kama bosi. Mabinti wengi anakwambia, nimekutana na mabinti wengi unakuta, mbona unafanya hizi kazi za kiume? Mbona kwa level yako uruhusiwi kufanya kazi hivi? Mtu ameshajiwekea mipaka kwamba mimi ni mzuri, mimi navutia, siwezi kufanya hivi. Lakini ukitumia uzuri wako kama fursa, unakulipa.
inawezekana.
Baada ya biashara ya electronics kukua, unakuta Kariakoo mwingine anaogopa. Kariakoo watu wanasema ukienda kule unatapeliwa. Nikasema ngoja nitafute sehemu ambayo hasa kuna wateja wa Kibaha, kuna wateja wa mikoani, ambapo tutakuwa tuna uhuru wa mteja kuja na tukaongea, tukapiga story, tukapata Mbezi Msigani. Hapa tunauza vyombo. Hapa sasa nikafungua duka la vyombo.
Kutokana na uhitaji, Nasma akaanza kujikita na uagizaji wa bidhaa kutoka ughaibuni.
Mwanzoni niliagiza kupitia watu, nikapigwa sana.
Ilikuwaje Dagoni?
Niliagiza bidhaa kwa bei ndogo, zikaja bidhaa ambazo chini ya kiwango, na pia zilichukua muda mrefu. Hapo iko kitu kikaniuma, nikasema no, nataka kufanya mwenyewe. Baada ya kuanza kuagiza watu vitu, anakuja mtu hivi, unaweza ukaniagizia na magari? Naona unaagiza TV, unaagiza sio makontena ya nini, unaweza kuniagizia magari? Sasa ikawa kwangu ni challenge. Ndio hii ikaja kampuni yetu mpya ambayo Priority Motors. Na hii imeturahisishia kumrahisishia mwanamke, kwamba niliona wanawake wengi wanahitaji magari kama wajasiriamali kama mimi. Kuna mtu anapika chakula, kuna mtu anahitaji magari kwa ajili ya usafiri, lakini hawezi kutoa milioni 20 kwa wakati mmoja kununua gari.
Lengo ikiwa ni kuinua wanawake wengine, aliona kuna nafasi na tija kwa wanawake wajasiriamali wadogo kutoa fedha kidogo kidogo kwa muda ili wapate kutimiza ndoto ya umiliki wa gari.
Lakini nikaja na wazo ambalo litamuinua mwanamke, litampandisha na kumweka kwenye viwango ambavyo anataka yeye awepo. Watu 10 kwa milioni mbili mbili wanapata magari wanawake 10 ndani ya miezi 10.
Kwa ni kama kwamba labda sasa
Yaani kama tulivyokuwa tunachezesha kwenye friji, kwenye TV, sasa tumekuja kwenye magari. Na hususani kumuinua mwanamke, kwa kuwa ili kila mtu awe na moyo wa kutoa hela mpaka mwisho, tunapokea mwishoni.
inakuwaje hiyo dada Nasma?
Na hii unachagua wewe aina gani ya gari unataka, ila iwe ni kiwango ambacho mchezo tunacheza. Kwa nini tumeweka mwishoni? Nilichukua changamoto, watu wakipokea vitu wanakuwa wanachelewa kutoa. Sasa tunavotoa tukapokea mwishoni, kila mtu anakuwa na hamasa, anakuwa na hamu na kile kitu kwamba nimewekeza hela yangu baada ya miezi 10, kwa ile inamtia moyo, anaanza kuhesabu tena, wanakupigiaga kijumbe baada ya miezi ngapi? 5. Kwa hiyo najua baada ya miezi 10 watu tunawaagizia magari yao wanapokea, na huu ndo upokea ambao unapatikana Priority Motors.
No. Unajivunia yapi dada Glory ama dada Nasma kutoka ulikotoka kuanza upya na hadi leo umesimama, umekuwa na biashara tatu ambazo zimesimama na zinajiendesha na ukiendeleza familia yako?
Mimi cha kwanza nachojivunia, najivunia kuwa mwanamke. Cha pili najivunia kuwa changamoto zangu. Kama nisingepita kwenye zile changamoto, singekuwa na Glory huyu unayemuona. Na changamoto kwangu mimi ni fursa. Na ndio maana nawaambia kwamba unapopita kwenye changamoto, unapokutana na changamoto, zione kwa namna ya tofauti.
Unafikiri kwa nini wanawake wengine wanakwama hapo?
Hapo anakwama ni mitazamo na taarifa walizozibeba. Leo ukikaa na watu walioshindwa kama Glory kwa kipindi hicho, anakuambia kwamba haiwezekani na maisha tena. Lakini ukikutana na mimi ambaye nilishindwa, nikapoteza kila kitu ndani ya siku moja, lakini nikasema no, nina uwezo wa kusimama, nina uwezo wa kutafuta. Ndio maana nitakurudisha kwenye ile point. Najivunia changamoto zangu. Yamkini kosa zile changamoto, usingekutana na Glory imara kama ulionaye leo. Nilisema kweli nimepoteza, kweli siwezi, lakini nina uwezo wa kufanya kitu kipya.
Unatumia vipi wasaa wako ama funzo, haya ambayo umeyapitia kwa ajili ya wanawake wengine? Pengine huwa una madarasa unawapa wanawake, ama ni kipi ambacho unafanya ili kushare na wengine ambao wanatamani kufika ambapo ulipo?
Maisha yangu niliamua kuyatoa sadaka kwa ajili ya kusaidia wanawake, na tumekuwa na grupu mbalimbali, nimekuwa na vipindi mbalimbali kupitia mitandao yangu ya kijamii. Najua wanawake wengi wanakutana na changamoto, wanakutana na vishawishi. Hata huku niliko, changamoto sidhani ndo kwamba zimeisha, zipo. Au masponsa, sijui vitu gani, ni vile wewe utakavyoamua kujiweka. Ni kweli unaweza ukaona mtu anafanya kitu ukatamani, lakini usijue nyuma yake kuna nini. Lakini mimi nikutie moyo, inawezekana ukasimama wewe kama wewe, ukafanya wewe kama wewe, na watu wakajifunza kutoka kwako. Unajua, kwa ambao wananifahamu wanatiwaga moyo sana. Na hiki kitu ambacho ndo naandaga semina, naandaga event, tunaenda sehemu kwenye hoteli, tunakula, naongea na wanawake, na kuwa na section ya mtu mmoja mmoja. Nakuta mtu ana kitu kikubwa lakini amevunjika moyo kutokana na kile labda mimi nimeachwa, anaona ni aibu, anaona hafai, anaona hastahili. Lakini mimi nikikutana naye naambia no, ni kweli umeachwa, ni kweli umepoteza mume, ni kweli umepoteza nafasi ya kwenye ndoa, bado unaweza ukasimama na ukawa mwanamke ambaye jamii ikajivunia kutoka kwako.
Unatamani kufika wapi?
Mimi kwa sasa natamani kufika mbali na nina ndoto kubwa, na nitakapofika sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wanawake wengi, kwa sababu natamani kuja kushika mikono watu wengi. Na mbali ya hizo programu ambazo tunafanya, tunakuwa tuna vipindi na wanawake na nakuwa na wainua. Sasa natamani mimi nije kuwa mfano kwao. Nikisema inawezekana, waanze kuona kuwezekana kwangu.
Jambo zuri sana Dada Nasma. Tunafahamu bado kabisa tunasema kilomita hazijasoma sana licha ya haya yaliyotokea. Pengine katika mawazo yako ulionayo unatamani siku moja tena upate mwenza na muweze kutengeneza maisha pamoja, ama ndo hutaki kabisa kusikia? Maana kuna wengine.
Hapana, mimi ni mwanamke, mwanamke ni msaidizi. Pamoja na haya yote ambayo ninayafanya, bado siku moja natamani kuja kuwa mama na mke wa mtu.
Hongera sana.
Kwa hiyo kija wakati hata kadi nitakupa.
Hongera sana, na ninaamini hayo yatatimia kama umeweza, na tunaamini hakuna lisilowezekana chini ya jua.
Ndiyo, vikwazo vipo, changamoto zipo, lakini unaweza usikosee pale ulipokosea. Au saizi imeonekana kama single mother ni fashion. Mimi nataka nikwambie mwanamke, kama hujazaa usizae kabla ya ndoa. Na kama una uwezo wa kutengeneza kwenye ndoa yako na vitu vikakaa vizuri, tengeneza. Single mother sio kitu rahisi. Mimi ni single mother, naelewa. Najua changamoto ninazokutana nazo. Sipendi na sitaki, kwa sababu kuna watu wengine wanakuta hawezi zile mikiki mikiki. Kuna saa unaweza ukampa mtoto chakula kizuri, ukamlipia ada vizuri, ukampa chochote anachohitaji, lakini atahitaji upendo wa baba, atahitaji mapenzi ya baba, atahitaji sauti ya baba. Kila siku amezoea kuisikia sauti ya mama, lakini hivyo vitu vyote vipo. Saizi unakutana na vibinti anakwambia mimi nataka tu nizae niachane na siwezi kuolewa. No, ndoa ni kusudi, na ili upate mtu sahihi hakikisha unaanza kuwa sahihi kwanza wewe, na before hujasema ndio, jaribu kujua huyu mtu anaweza kubeba nilicho nacho, ninaweza kubeba nilicho nacho. Na kwa kumalizia, mwanamke una uwezo wa kumbadilisha mwanaume ndani ya ndoa ikiwa nje ya ndoa mlishindwana. Mimi jambo ambalo nataka nizungumze na wanawake, especially wanawake, kuhusu kufanya kazi. Wanawake tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii. Yaani ukifanya kazi kwa bidii, Mungu anabariki kazi za mikono. Nje ya baraka zilizoko kwenye kazi za mikono, hakuna kitu kitaonekana. Saizi watu mnatumia mitandao. Mimi Glory sikuwa na mtaji, ila nilitumia mtandao kupata biashara. Kwenye Facebook kuna frame, kwenye Instagram kuna frame, ndio maana watu wana page. Kuna watu kule wana page hawana hata duka. Lakini wewe anza kuona mtandao kama fursa yako. Tafuta kujua, na unaweza ukanitafuta Instagram. Nina akaunti mbili. Nina akaunti ya biashara ambayo inakwenda kwa jina la Vogic Home Solution, na kuna akaunti ya wanawake ambayo tumeifungua saizi, na programu yetu ya 2024 ni mwanamke wa viwango, inakwenda kwa jina la Mwanamke wa Viwango 2024.
Facebook napatikana kwa jina la Nasma Hamisi.
Mtazamaji wa UTV, ni dada Nasma ama dada Glory unaweza kumuita, ambaye ameshare nasi stori yake. Naamini wewe kama mwanamke kuna eneo ambalo umeweza kusikia kutoka kwake, naamini utaweza kujifunza, lakini pia sio tu kujifunza, lakini pia kufanyia kazi. Dada Glory amesema wanawake tufanye kazi. Nami sina la ziada, ni Angela Mondi na hii ni UTV.